Royal Sports, zawadi za kila wiki, simu janja, pikipiki na zawadi kubwa ya Toyota IST mwisho wa promotion hii.
Acha, focus na maisha, focus na maisha. Acha kufeki maisha ambayo sio yako. Nimeongea kwa sababu sitaki kuongea mengi, ndipo nimeongea kwa sababu angalia wapi umetoka. Na kushauri ndugu yangu, angalia wapi umetoka, kwa sababu tunayajua ya kwako kama unavyojua ya kwangu. Na mimi sikataagi. Kama mamangu ni maskini nitasema ni maskini. Kama babangu ni tajiri nitasema tajiri. Kama ni maskini nitasema tajiri. Mimi yani sifichagi maisha, ninavyoishi ndo nilivyo. Sifeki mimi. Sina. Ninacho ninacho. Sina muda wa kufeki maisha mimi. Kufeki maisha inaonekana eti unakaa sijui una spend dola 100 per day, alafu your sister anafanya kazi kwenye hivi hizi hivi hivi. Man. Anafanya kazi kwenye nani Bamedi. It's not good. Yeah. Kama wewe ni kweli unaweza kufanya hivyo, fanya. Respect sometimes your family. Even you, kwanza wewe unatakiwa uheshimu kwanza familia yako wewe, kwa sababu ukiwa unataka kwenda kuonekana wewe ni kioo cha jamii, unatakiwa kurekebisha kwanza kwako kwenu, yani kwanza uweke kwanza mazingira yakae sawa kwanza, ndio uanze kuongea ongea shiti za wengine. Msipende kuwa mnaongelea ongelea shiti za watu tu kuonesha kama watu eti unakaa eti oh, I wish one day to be, yani nikiwa na ex awe na ex wa maana. Hi? Ex yupi wa maana? Wewe uliwahi kuwa na ex gani wa maana? Yupi? Ambaye wewe na ex wako ambaye umekaa wewe na ex wako ambaye umekaa mmefanya kitu chenu, mmefanya vitu vyenu, mmefanya vitu vyenu vya maana vipi? Mbona hamna shukrani? Kama mtu amekusaidia, ameshakusaidia, amekusaidia, amekusaidia na haiwezi kufutika. Watu ndio wanajua hivyo, hawezi kufutika, sijui kafanya hiki, fanya ile, sijui leo maana hapo kukua mna unajua hawa wanawake ambao tunawachaga muda mwingine wanakuwa na visirani vya kipumbavu sana. Kwa sababu wewe huwezi kuwa unamfanya mwenzio aonekane kama nothing. Yaani kwamba kuwa na ex kama Lukamba it's not sorry, sorry. Wapi wewe ex kama Lukamba? Yaani kwamba huyo Lukamba amefika hatua kwa Lukamba, wakati hapo hapo mnamtumia. Hapo hapo umekaa wanakushauri kabisa, wanakuwa wanakushauri post product, post product, alafu ukitoka hapo eti oh ex kama Lukamba si kitu gani? Mbona mnakuwa sitaki nataka? Wewe unakuwa sitaki nataka, mara anataka, mara Lukamba, mara wewe unajua kabisa mchongo bila Lukamba huendi. Huu mchongo bila Lukamba huendi. Na kuzungumzia Teso hata anakukumbuka kama wewe kwa ni binadamu upo na wewe unaishi, unafanya vitu vingine, unafanya hivi kama hivyo, kama hivyo unalipa page sometimes zinatukana mwanamke wangu, zinatukana mimi, unatuma watu, unafanya vitu vingi, vitu kibao unafanya wewe mwenyewe. Yani vita vita. Ila mkikaga sasa nyie, sasa mkianza kupigwa sasa vita kweli kweli, ndio mnaanza sasa kukimbilia wapi? Hamna kuomba misaada. Hamna kuomba misaada, hakuna wewe unaweza vita za mitandaoni tuzimalize hapa hapa mitandaoni. Tuzalilishane kama ulivyonizalilisha. Yaani ni unizalilishe nikuzalilishe. Umeelewa ndugu yangu? Ni vingi. Kwa kwanza na mwanamke kila akimuona msanii yeye anamuona kama ni lulu. Yaani wewe bwana utalala na wasanii wangapi? Leo unakutana na watu wanaheshimu, wananiambia da Lukamba nasikitika sana. Kwa nini? Tunamuona leo alikuwa mwanamke wako yuko na si wapi, si yuko masema viwanja wanja, yuko mara na kazee yaka, mara na kaela huyu, mara huyu, mara yani kwa wiki unaweza kukutana na hata 10, 15. Na nabaki sina taka kuongea, nasema jamani, watu mimi nimeamua ni block bwana. Mimi siwezi kukaa na mtu ambaye anaona kabisa kama si yani watu wenyewe wanakunawa. Hata unaona unacheka nao hawa wanawake wa mjini wanafanyaje, wote wanakuchola tu. Kwa sababu wanajua kabisa wewe pa kulala huna, bwana, huna. Au ungekuwa napo ungetuonyesha. Kama unavyoonyesha magorofa, unaonyesha magorofa ukiwa Dubai, unaonyesha. Trust me, ungekuwa na kwako na umepalemba kizuri kabisa ni kwako, ungetuonyesha. Lakini hujatuonyesha.
Ngoja kwanza, kuna watu kama mtu yeye kakuchamba sana ujue, embu ulimwage kwanza, unaongea kodi, simu yangu inaisha chaji. Aha. Sasa nataka kuwa nakumbuka mada, maana hapa kuna mada nakuwa na kwa kama kuna mada yoyote ulisikia alizungumza, tafadhali naomba iandike hapa, niulize swali lolote. Ehe, maana mada ni nyingi, maana na vitu vingi. Sasa ni muda sasa wa kuanza kumwagika. Huu ni muda sasa wa kuanza sasa kuongea sasa. Nivue shati kwanza. Sasa ni muda wa kuanza kuyamwaga. Eh bwana. Hapa tunaanza zungumzia mada gani kwanza? Zungumza kwanza nini kwanza? Nikumbushe hapo. Niko nakumbuka mada kwanza. Okay. Nataka nikumbuke mada ili okay, hapa tuanze mada gani? Tuanze na mada ya Ndele nimeizungumzia nafikiri. Alichosema kwamba mimi nina chumba kimoja ambacho kina manyoka, sijui kina nini, sijui kimekaa kwa ajili ya kulogea ili bosi anipende. Hiyo ni mada ya kwanza nimekiongea. Ndugu yangu, labda nikwambie kitu kimoja. Haya maisha ni vita. Kama sio vita kwako, kwetu sisi ni vita. Umeelewa? Na ipende kuchukulika hivyo hivyo. Mimi sikatai na wala sibishi chochote. Alafu cha kusema kwamba eti ulinipa milioni kwa ajili ya kufeki eti kwamba eti ni wewe umeolewa na mimi milioni. Astaghfirullah. Sijafika huko Lukamba. Sijafika huko. Milioni. Yaani mimi milioni. Wewe si ndio ulitoa mahali? Wewe ndio ulitoa mahali. Wewe ndio ulijioa. Ulijioa ni wewe. Wewe hata kanzu wewe ndio, yani wewe ni kielele. Yani wewe kwa kifupi wewe ndio kielele. Ulifanya kila kitu. Ulijifanyia mwenyewe. Hiyo unajua ukweli. Wallahi na pia mimi mtoto wa Kiislamu. Mimi singeweza kukati nikaenda nikaoa minyoo eti na akili zangu timamu. Sasa hivi nimekaa nimetulia, mlinamisha hivi kichwa kimerudi kimekuwa sawa. Sasa naanza kuona hata komwe nikiliangalia na sasa hivi naona kama ni mlima. Unanisikia dadangu? Twende taratibu. Ni dozi baada ya dozi. Yaani nataka kila kitu leo ndio niweke clear. Maana sio kidogo Marioo, Marioo. Ndugu yangu, kwenu wapi? Wewe ambaye wewe sio Marioo, kwenu wapi? Alafu hapa niwaambie kitu kimoja. Mimi huwa na focus na wanawake wenye akili. Yaani ukiwa mwanamke mwenye akili na focus na wewe. Siwezi kufocus na mwanamke ambaye hata nikikosa hata shilingi 10 hawezi kunipa. Siwezi. Huyo ni mimi. Sasa kama wewe umekaa kama sijui Marioo, ndugu yangu wewe ukipewa hela unakataa. Usitaki kuleta unafiki. Hamna unafiki, nyote wanafiki tu. Ukileta balete tuna bala. Kwani nilikuomba mimi? Wakati wewe unakuwa nilikushikia panga nikamwambia wewe bwana toa hela ndugu yangu. Sasa kwa hela gani? Wakati wewe hai mwenzetu. Wewe usitake kushindana na mimi. Wewe huna talent. Wewe huna hela. Wewe huna biashara. Umeelewa bana tajiri, unajiita tajiri. Huna chochote. Kazi yako ni misuguano ndio upate riziki. Usishindane na watu ambao tuna talent. Tuna talent, yani sisi tunaweza tukafanya chochote kile na tukafanya tukapelekwa hata duniani. Una kazi ya kuongopea modeling, model ipi? Ipi? Uongo mtupu.
Guys, trust me, ni waongo. Hakuna modeling yoyote Dubai inalipa maana, hela yoyote ya maana. Waongo. Wanajiuza tu. Wanajiuza waongo. Hamna, kuna modeling hiyo hiyo ipi? Not. Amesema kwamba yeye anatumia dola 100 per day. Modeling gani unayemjua? Tunawajua modeling ambao wanalipwa hela nzuri. Unamjua Flaviana Matata wewe? Unawajua kina Odemba wako kule, unajua wewe? Unajua wanawake wakina, unaona wanawake, unajua wale, unaona wale ndio mamodo. Nyie mnachukua modeling kama vazi ambalo mnalivaa kuongopea watu kama you guys eti ni modeling. Nyie waongo, mnajiuza. Mnafanya mpaka wazazi wanakuwa ikifika, yani wazazi wanakuwa wanafika hatua mpaka wanakuwa wanaona watoto wao wanataka kufanya modeling wanaona kama ni upumbavu. Hamna kitu ambacho mna inspire watu. Uongo mtupu. Nyie wenyewe fanyeni kazi kwanza kabla ya kunisema mimi kwamba eti oh Marioo sijui analelewa anafanya nini. Nyie wenyewe fanyeni kazi. Acheni kutegemea vitu vya kipumbavu. Nyie wenyewe kazi hamfanyi, hamna biashara, hamna nini, hamna nini chochote. Riziki ili upate mpaka ulalwe. Hata ukija, hata kuna vitu vingine unajua ndugu yangu, kwani wewe ndio mtu wa kwanza kudeti na mimi? Wewe umesha date na mastaa kibao. Yupi aliwahi kujitokeza hata akasema bwana wewe kelele? Wala kunawa. Tangu uliachana na mimi. Tangu achane na mimi. Anageuza la, nageuza kwanza taa. Mama Mungu anataka kukata ni kibatali kini nimewasha sijui kidude gani. Tangu achane na mimi. Wewe ulikaa ukajua kwamba watakuboa. Hawajakuboa ndugu yangu, hawajakuboa, wamekuchezea na kukuacha. Ulijua utaniumiza, sio kina nini utaenda pale, sio kina Juma pale, sio kina nani wale. Ndugu yangu, mimi huwa sing'ang'aniagi mtoto wa mtu. Sina mashikolo mageni. Yaani nikipiga nikigeuza shingo nimegeuza. Leo umekaa unazunguka huko na kina nani? Tunapigiwa, tunaambiwa. Wale watu hata ambao hata kwenye game washakufaga masela tu ndo anakumega. Na hata hao hawataki wewe, hawataki wajue kabisa kama tu eti wewe eti kwamba tunatembea na mtu fulani. Hawataki. Hakuna. Sio kama hauna. Eti nene. Wanakulala sana lakini hawako proud na wewe. Kwa nini? Kwa sababu wameshaanza kuona kabisa kwamba tunampeleka wapi huyu Dangulo? Yaani nani atakuwa proud? Msanii upi? Eh? Wewe haya umekaa kila siku kujipeleka kwa Simba, kila siku kila vitako venyewe una kila kwa Simba pale kila. Unaenda unaniongelea uongo, najua. Bro, yule ni bro tu. Mimi hata nigombane vipi na Simba, yule atabaki kuwa bro, atabaki kuwa na nafasi yake. Na wewe hapo ndio unayeuza mafaili. Ukienda huko unachukua mafaili unayaleta huku. Na tunajua mashoga zako sasa unawaambia, afu ukiwaambia mashoga zako wanatuambia sisi wauni juzi kati hapa. Umejipeleka. Umejipeleka pale kujililisha shida nini na nini ki bana kausha hapa kausha, umetoka unaenda kuambia marafiki zako. Marafiki zako wanatuambia hawana hii kaba. Mtu kashindwa kulinda sehemu zake za siri za kiume, atalinda siri yako? Kuwa kota kama utaongea hakuna kipya. Alafu sina desturi ya kumwogopa mtu. Hauna maisha ndugu yangu.
Bila kujiuza wewe. Yangu. Bila kujiuza wewe. Isha ndugu yangu. Bila kujiuza wewe.